Huwezi kupoteza pesa ambayo hauna, huwezi kuibiwa pesa ambayo hauna, huwezi kutumia pesa ambayo hauna. Of course mtu ambaye hana kitu hana cha kupoteza. Kwa hiyo ndio maana moja ya kanuni ambayo inaweza ikakusaidia wewe kujenga nidhamu ya fedha ni kuepuka kutembea na fedha nyingi isiyokuwa kwenye matumizi ya wakati huo. Kuna stori nyingi sana zinazozungumzia watu ambao wamewahi kupoteza fedha, watu wamewahi kutapeliwa fedha, watu wamewahi kuibiwa fedha, watu wamewahi kupoteza vitu vingi vya thamani. Kutokana na nini? Na ukweli kwamba wanazunguka na fedha ambayo haiko kwenye budget. Moja ya vitu ambavyo tunatakiwa kujifunza ni kwamba epuka kuzunguka na fedha nyingi isiyokuwa kwenye budget. Kwa mfano, una pesa labda kwa ajili ya kulipia kodi au pango au kwa ajili ya uwekezaji, kwa ajili ya biashara au kwa ajili ya jambo lolote. Please over please. Usizunguke nayo. Kwa nini? Kwa sababu kuna hatari ya kupoteza fedha. Na changamoto inayojitokeza ni kwamba watu wengi tunatafuta pesa. Yes, even me, I'm looking for money, I'm searching for money, fighting for money. That is the truth, kwamba tunapambana ili tupate pesa, si ndio? Tafuta pesa uheshimike. Huo ndio ukweli. Lakini imagine umetafuta pesa, umetafuta pesa, umetafuta pesa, halafu unakuja kuipata, halafu unaipoteza kwa njia ambazo ni za ajabu ajabu. Unapoteza tu kwa sababu tu mazingira fulani fulani ambayo pengine ndani yake kuna uzembe au kuna uvivu au kuna mistake ambayo umeifanya. Kumbuka kila mistake unayoifanya inakugharimu wewe. Kwa hiyo kitu ambacho hutakiwi kukifanya, epuka kutembea na fedha isiyokuwa kwenye bajeti ya matumizi kutokana na sababu zifuatazo. Moja, ukiwa na fedha ni rahisi kushawishika kununua vitu ambavyo haviko kwenye mpango wa bajeti. Watu wengi wakienda sokoni, wakienda na fedha huwa hawarudi nazo. Huenda hata wewe mwenyewe imewahi kutokea. Si unakumbuka siku ile ulienda kununua vitu fulani, ulivyonunua baada ya kuona una fedha, ukaona vitu vingine na vingine na vingine ukanunua. Ulirudi na shilingi ngapi mfukoni? Wewe hapo ulirudi bila fedha. Kuna wengine wanaenda mbali zaidi mpaka wanakopa. Kwa nini? Kwa sababu ukiwa na fedha mfukoni ni rahisi kuona changamoto, ni rahisi kuona fursa. Zile fursa ninazozungumzia, nazungumzia fursa ambazo zinakuwa ni za kupoteza pesa. Kumbuka fursa ni fursa tu, whether it is to gain or to lose, ni fursa. That is, kwa sababu fursa ni swala la muda. Muda ndio unaoamua fursa. So what I want you to understand ni kwamba usitengeneze mazingira ya kupoteza poteza fedha au kutumia tumia fedha ovyo. Jambo la pili, ukiwa na fedha mfukoni ni rahisi kusaidia saidia watu kinyume hata na utaratibu. Unaweza ukasaidia watu mpaka ukajisahau. Unakumbuka siku ile ulivyokuwa na fedha, ulipoombwa na mtu fulani, ulichokifanya? Kuna watu ni wagumu kukataa ombi la mtu ambaye anawaomba fedha wanapokuwa nayo mfukoni. Kwa hiyo kitu ambacho kinaweza kukusaidia wewe, epuka kukaa na fedha ambayo haipo kwenye bajeti ya matumizi ya wakati huo. Unataka kwenda kununua kitu, nenda na ile pesa ambayo iko fixed, si ndio? Kuna watu wanasema, oh, unaweza ukakanyaga nyanya. Nana wewe hapo, wewe umewahi kukanyaga nyanya? Hebu tuambiane wewe hapo, tunazungumza, tuambiane. Wewe umewahi kukanyaga nyanya? Yaani ulikuwa umefumba macho ukakanyaga nyanya za watu, sijui akakulipisha? Hakuna, hakuna. Na mbaya zaidi ni kwamba fedha ni kama ina akili. Yaani ina akili, sio ni kama, ni kweli ina akili. Hata Biblia imesema kwamba fedha ina macho, si fedha inaongea, si ndio? Ukitaka kujua hayo yote utasoma kitabu cha Nguvu ya Pesa. Kina hayo yote yanayokuambia kuhusu sifa mbalimbali za fedha. Lakini I want you to understand kwamba ukiwa na fedha, fedha inakuonesha zaidi vitu vya kununua. Fedha inakuonesha zaidi wapi itumike. Kwa nini? Kwa sababu by nature fedha inapenda kutembea. Si unaelewa? Fedha inapenda kutembea. Kwa hiyo haipendi kukaa tu hivi hivi, itajitahidi vyovyote vile ipambane kuondoka. Kwa hiyo inahitaji msuli, inahitaji nguvu. Ndio maana anasemaga wanyonge hawawezi kutajirika. Yaani kama ni mnyonge mnyonge tu huwezi kumiliki na huwezi kukaa na pesa, huwezi kudumu na pesa, ni ngumu. Ndio maana the secret of avoiding that, hakikisha pesa inakaa sehemu yenye usalama. Unachukua pesa ambayo inahusika kwa wakati huo, inatumika kwa wakati huo, that's what you stay with that. Unless utajikuta ni mtu ambaye unapokea pesa nyingi, mshahara umeingia, unaichukua pesa yote kama ilivyo, pu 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 pu. Haya, unaishi nayo, umetembea huku na kule. What do you do? Pesa imeondoka. Okay, fikiria labda tofauti.
Umetekwa, si ndio? Una fedha ya kawaida kabisa, umevamiwa na majambazi, unatembea tembea labda vichochoroni, hujui nani na nani utakutana naye, lolote linaweza likakutokea ukapoteza fedha. Sasa imagine wanakukuta una fedha nyingi, jamani, unawafaidisha watu, halafu hiyo pesa ulikuwa unaitegemea, pengine ilikuwa ni fedha maalum kwa ajili ya mambo mengine ya msingi. Kwa usikubali kutembea na pesa isiyokuwa kwenye budget. Huo ni mtego ambao utakusababisha uwe ni mtu wa kupoteza zaidi. Kumbuka vita yetu ni mbili. Ni vita ya kutumia na vita ya kutengeneza. Ni vita ya kupata na vita ya kupoteza. Maskini wengi wanapoteza pesa nyingi, lakini matajiri wengi wanatengeneza fedha nyingi. Kwa ili uweze kupiga hatua maishani, jitahidi kuwa ni mtu wa kutembea kwenye budget na utembee na fedha iliyoko kwenye budget. Usiruhusu mazingira yoyote ya kushawishi kutengeneza mazingira ambayo utapoteza fedha yako. Kumbuka ile kanuni ya Warren Buffett kwamba usipoteze fedha, kanuni ya kwanza, na kanuni ya pili, kumbuka kanuni ya kwanza kwamba hakikisha fedha yako inakaa mkononi mwako. Niambie kwenye comment, nini umependa, nini umejifunza? Je, umewahi kupoteza fedha kwa kuzunguka na fedha? Umewahi kujikuta unatumia fedha kinyume na matumizi kutokana na kukaa na fedha isiyokuwa kwenye budget? Niambie kwenye comment, lakini pia chukua hatua ndizo zitakazo kusaidia kupata matokeo. Usisahau kushare, kulike na kucomment na kusubscribe. Tukutane wakati mwingine. Asante sana.